Kama mwekezaji wetu Mohamed Dewji Mo aliwaomba radhi mashabiki pamoja na wanachama. Wewe mchezaji nani? Mohamed Dewji, tajiri namba moja Afrika Mashariki, sio Tanzania, Afrika Mashariki, tajiri namba moja, amewaomba radhi mashabiki na wanachama. Nisameeni, nilikuwa mbali kidogo na majukumu, nimerejea kwenye kile kiti changu, nitaenda kuwasajilia wachezaji bora. Manake aliamini kwamba tulikuwa tunasajiliwa wachezaji wenye level ya kucheza timu ndogo ndogo kwenye ligi ya Tanzania, sio Simba Sports yenye thamani ya Tanzanite ya madini. Kwa hiyo amekiri, ameomba radhi na kweli wachezaji ametuletea, tunawaona hawa. Yaani kama ni nguo umetununulia zimekaa mwilini yani. Sio nguo za kwenda kupeleka kwa fundi tena akabane si nini ah. Yaani hizi zenyewe kabisa umeweka mwilini, yani kama umepimwa hivi. Kwa hiyo tunamshukuru sana. Ametuletea watu waliokuwa sahihi. Saizi tunao na tunatamba nao. Yeye saizi ana enjoy tu. Anakunywa mtoli tajiri saizi.
Anasubiria nyama.
Anasubiria nyama saizi anakunywa mtoli. Ziko chini. Muda mfupi ujao tajiri utamsikia ataanza kupaza sauti. Nyama nimeshazikuta. Na mimi naziona nyama zipo. Tena sio vijinyama nyama, nyama ya ngamia. Yaani kipande kimoja nadhani itakuwa kama kilo 10, kila kipande kimoja kilichokuwa chini ya mtoli. Yaani wastani wake wa uzito utakuwa kilo 10.
Tunagawana pale
Tutakuwa tunagawana sasa wana Simba, alafu tunaanza kujimegea, tunaanza kuenjoy. Alafu hao wenzetu waliokuwa wanakunywa supu za mapupu pale Jangwani, saizi wameshazistopisha tena, mapupu hayapatikani machinjioni. Sasa sijajua watakunywa nini. Sio walikuwa wanakunywa supu za mapupu. Saizi unaona wanakunywa supu ba. Supu hazinyweki tena, full stop, hakuna supu.
Kwa nini?
Sasa watakunywa supu wanasherehekea nini unywe supu?
Sio wameshinda juzi.
Sasa mbona wakunywa supu? Si wameshinda dhidi ya TP Mazembe. Tujiulize wale ng'ombe wamepotea kule machinjioni sasa hivi hawachinjwi. Eh? Au Rift Valley imefika Tanzania?
Eh.
Eti kuna Rift Valley Tanzania? Lile bonde la ufa lipo? Si hamna. Mbona hawachinji? Kwa hiyo maana yake unaonekana kwamba walikuwa wanakunywa supu kwa kudanganywa. Sawa, kule nyuma mwiko kule kuna mtu kawadanganya kwamba tukiwa tunachinja hawa ng'ombe weusi ndio sisi tunapata matokeo. Sababu kuna msimu hapo aliwahi kuvaa jezi nyeusi. Yaani ile jezi ya dharura wao waliitumia kama ndio jezi yao ya nyumbani na ndio jezi yao ya ugenini. Mechi zote walikuwa wanapigwa fine, lakini wako tayari kwa sababu ile jezi walikuwa wanapata matokeo. Lakini walivyokuja kukandwa tu ile jezi wakaachana nayo, hawakuitumia tena. Kwa hiyo ndio hivyo, wakaongopewa ng'ombe weusi ndio wenyewe wakawa wanawachinja tu. Kwa sababu hata wewe kama ulikuwa na paka yako mweusi anatembea tembea, wao ukikamata unachukua unaenda kuchinja. Kunguru wako akimuona mweusi anakamata unaenda kuchinja.
Kunguru wangu mie mna.
Eh, kunguru wewe unawafuga kule mtaani kule.
Sina kunguru.
Kunguru una kule unafuga kule mtaani, si wako kibao kule.
Acha kucheka.
Ah, kunguru wapo kule, wakiona ukuta kunguru waoni, kumbe washabeba jamaa ameenda kuchinja Jangwani. Sasa hivi hawachinji sisimizi wala nyoka. Sasa hivi wanakunywa uji tu tena na chumvi, uji wenyewe wa muhogo. Ule wa kunywa watoto wachanga ndio wanakunywa wao sasa hizi. Maisha yao yashafika kunywa uji. Sasa hizi wanakaa tu wanapiga hesabu. Sisi kipindi cha nyuma wakati tunasoma tunaenda na vile vijiti, vile kalenda za vijiti tunazipata. Sasa hivi bado zinatumika hizi. Lakini wao sasa hizi wanabeba kalenda za vijiti wanavaa shingoni, wanaenda zavo, wanaenda nazo wapi huko? Mauritania.
Mauritania.
Eti wanaenda kupiga hesabu MC Alger afungwe na Mazembe, alafu wamfunge Al Hilal, waje hapa nyumbani waje kumaliza shughuli. Sasa sisi tunawaahidi, mmeshanunuliwa nguo mpya, mmeshakula ubwabwa na kitoga, lakini mjini hamwendi.
Andi, nimesikia sikia huku kwamba yani Simba ama wekundu wa Msimbazi, Simba Lunyasi ndio timu ya kwanza kutokea katika ardhi ya Tanzania kwamba kupata ushindi katika eneo la kaskazini kwa Waarabu huko home and away. Ile wana Simba nyinyi mnajivunia kwa kiasi gani?
Tunajivunia kwa kiasi kikubwa, na ndio maana unaambiwa kwamba CAF mpaka sasa ukiingia kwenye mitandao ya kijamii National Al Ahly ndio waliokuwa wanaongoza kwenye mitandao ya kijamii, lakini ndani kama siku tatu nne hivi kuna posti nimeiona ikionyesha kwamba Simba wameshafanya comeback, sasa hizi wao ndio wanaongoza kwenye mitandao ya kijamii, alafu National Al Ahly wanafuata. Na pia Simba wametoka kama ni kikosi bora cha wiki ya mashindano ya upande wa shirikisho Simba Sports Club, lakini Jean Charles Ahoua ameingia kwenye kikosi bora cha wiki cha mashindano yote shirikisho pamoja na Champions League. Hii kuonyesha ubaya ubwela unawafikia mpaka viongozi wa CAF. Yaani wanatetemeka, nani wamuweke kwenye kikosi bora, nani wasimweke, kwa sababu kila mmoja wa moto. Yaani Simba imekuwa kama kinyonga tu, mfalme wa rangi duniani. Kokote atakapofika anabadilika rangi. Ndio alipokuwa mnyama Simba saizi.
Simba.
Simba kama kinyonga, kokote atakapotua tu anaendana na hali ya pale. Ikiwa hali ya baridi na yeye anaendana na hali ya baridi, hali ya joto anaendana na hali ya joto, yaani yuko hivyo yani. Kwa hiyo Simba Sports kama kinyonga.